Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Baada ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara kumalizika kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya VPL, kwa upande wa Young Africans ambao wanakabiliwa na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wametoka kufuzu katika hatua inayofuata baada ya kuwatoa Township Rollers nyumbani kwao ugenini kwa goli 1-0 baada ya kupata matokeo ya goli 1-1 hapa nyumbani. So Yanga wanakabiliwa na mechi tano katika ligi mabingwa Afrika na ligi kuu bara, na ratiba yao ipo kama ifuatavyo. Septemba 14 jijini Dar es Salaam, Young Africans watakuwa wanacheza dhidi ya ZESCO United kutoka Zambia katika mchezo wa CAF Champions League. Lakini Septemba 18 Yanga watakuwa jijini Mbeya ambako watakuwa wanacheza dhidi ya Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo mwingine utakuwa ni Septemba 21 huko huko mkoani Mbeya ambapo Young Africans watawavaa Tanzania Prisons katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania bara. Baada ya hapo wataenda tena Zambia kuvaana na ZESCO United katika mchezo wa marudiano wa CAF Champions League. Na mchezo mwingine wa tano utakuwa ni Oktoba 2 jijini Dar es Salaam ambapo Young Africans watakuwa wakicheza dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na kama unakumbuka, hii timu ya Polisi Tanzania ikinolewa na Selemani Matola iliwafunga Yanga katika mchezo wa kirafiki uliopigwa katika uwanja wa Polisi kule mjini Moshi. Naam, hizo ndio ratiba za mechi tano za Yanga ngumu ambazo atakutana nazo hivi karibuni. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya KidaniStars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.